Ndugu Waislamu, uwepo wa wanadamu hapa si swala leo kazaliwa huyu kafa tumemzika, bali lazima utambue kwamba kuwepo kwangu kuna malengo. Kwa nini niko hapa? Utakapojua kwamba kwa nini niko hapa, ndiyo utafanya kazi ambayo kwamba umeletewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Anatushtua na point namba moja kwamba je, mnadhani kwamba nyinyi tumekuumbeni tu hivi hivi bure na kwamba nyinyi hamtorejeshwa? Ala, kwamba kuna muda maalum tutaishi, tutakufa, tutarudi. Hiyo ni point namba moja. Lakini namba mbili, Mwenyezi Mungu katika sura Al-Qiyama kabainisha zaidi, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa bure bure tu? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, hakuwa yeye ni tone la manii lililoshushwa. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha akawa ni kidongo au kipande cha damu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba na akakitengeneza vizuri. Faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha, akisha akamfanya kuwa na namna mbili, mwanamme na mwanamke. Huyo Mwenyezi Mungu katuumba kwa malengo maalum. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaja kuyabainisha katika suratu Adh-Dhariyati malengo makuu ya uwepo wa mwanadamu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ndio mission kuu ya mwanadamu. Tena wala hataki arudishiwe kitu katika vile vitu unavyovipenda wewe, kula, cheo. Yeye anataka unyenyekevu, anataka ujidhalilishe kwake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma uridu minhum min rizqi, sitaki kutoka kwao mimi riziki. Kwa nini imetajwa riziki hapa? Hii ni darsa nyingine, yote kwa sababu mwanadamu katika moja malengo makuu alijiwekea na ambalo kwamba ndio shughuli shaghili yake ni kutafuta riziki, na ndio mahali pagumu kwa mwanadamu. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki mimi wanilishe. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, huwa razzaq, ndo mtoaji riziki mkuu, ndo mwenyewe, ndo pekee. Ukisema mkuu maana yake pana wengine. Lugha sahihi ndio mtoaji riziki mpekee, dhul quwwatil matin, tena mwenye nguvu, tena madhubuti. Unaweza kuwa na nguvu lakini ikawa pana nukta dhulf, kuna weak point bana, yule na nguvu zake zote, kuna mahali ukimgusa azimia hapo hapo. Lakini Mwenyezi Mungu ana nguvu isiyokuwa na eneo lenye udhaifu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kumwabudu Mungu na kutendea, kufanyia kazi muda wa uwepo wako inakupelekea wewe kufika daraja ambako Mungu amekutaka wewe uifikie, nayo ni ukaribu wako na yeye. Ya ayuhan nas, ewe ni watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabuduni Mola wenu mlezi ambaye kwamba amekuumbeni, walladhina min qablikum, na aliwaumba waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muogope. Kwa hiyo kuumbwa alafu ukaekewa ibada inaleta natija ya wewe kuwa karibu na Mungu, kumuogopa.